Watazamaji wa kipindi cha Becky watabaki na mshangao siku ya Tuesday ama siku ya leo kwa kugundua ya kwamba ama kujua ya kwamba Chantel ameweza kuaga dunia. Niko na sababu tosha za kukuhakikishia kuwa Chantel huenda akawa ameaga dunia. Hii ni kwa sababu gani? Wakati Trisha anatoka kwa Becky, wakati Trisha anatoka kubishana na Becky na Junior, anarudi kwa nyumba kwa Chantel. Wakati anafika kwa mlango, anapata nguo zake ama vitu zake zimewekwa nje ama vitu za Trisha zimewekwa nje. Trisha anasema huyu atanitambua. Kwa nini ananiwekea vitu zangu nje? Lazima niishi hapa, hakuna mahali naenda. Wakati Trisha anaingia ndani ya nyumba, muda kidogo baadaye anatoka nje akipiga nduru. Mwanzo tuna watu majirani wanaanza kushangaa, wanakuja wakikimbia, wanaingia ndani ya nyumba pia. Wakati wanaingia, kila anayeingia anatoka nje akipiga nduru. Baada ya dakika moja mbili, tunaanza kusikia majirani wakisema, lazima ni wewe umemuua, lazima ni wewe umemuua. Hii ni dhahiri shahiri ya kwamba huenda ama kuna uwezekano kuwa Chantel ameweza kuaga dunia na huenda labda amekunywa sumu ama amejinyonga. Naam, sijui uko na maoni gani? Je, Chantel ikiwa ameaga dunia, Trisha atafanya nini? Manake Chantel ndiye alikuwa ngao kubwa ya Trisha, mtu mkubwa wa karibu wa Trisha, ndio mtu ambaye alikuwa anampa shelter ama mahali pa kuishi. Je, itakuwa namna gani? Tupa maoni yako pale kwenye comment section. Ndani ya Tom wa Roberto TV tuko hapa kila wakati kukuhakikishia kwamba tutakuletea habari za Becky na nyinginezo punde tu zinapotukia. Kwa hivyo jua ya kwamba Chantel ameaga dunia katika kipindi cha leo cha Becky Citizen TV. Nipe subscribe, nipe like, nipe comment, nipe share pia. Tupatane kwa video nyingine.